Wanatangaza mpira vizuri sana, na huu ni wakati wao wa kushine, wanasema wakati wao wa kuwa juu. Sisi tulikuwa juu miaka ile, basi hivi sasa tuwaachie na vijana hawa. Kwa hiyo hicho kikubwa nikaona niwape nafasi vijana, na kwa kweli vijana wanafanya vizuri sana. Kina Mpenja, kina Hashimu Ibwe, kina Ngoda hao, kina Kidedea, kina Mvula, wengi vijana tulionao hapa wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi nikasema kwa hiyo mambo yako vizuri. Mimi wote ambao nilikuwa natangaza nao mpira miaka ile, hakuna hata mmoja anatangaza mpira. Nikaona ni wakati sasa wa kuwapisha vijana. Lakini sasa maombi haya yalikuwa yanakuja mengi sana, hasa zinapokuja mechi za WataniWaJadi, Yanga Simba, Simba Yanga, Yanga Simba, wanataka nitangaze. Basi nikaona hebu safari hii, kwa sababu mechi hii naona imekuwa kubwa kidogo, ina ushabiki zaidi, maneno yamekuwa mengi sana, ngoja nijitose kidogo. Nikasema ngoja nijitose kidogo, maana natumia neno kidogo. Tutakuwa pamoja Jumamosi hii katika mechi ya Yanga na Simba kwa redio, lakini sio kwa television, kwa sababu naona maoni mengi watu wengine wanasema kwamba tungekuwa naye kwenye television. Hapana, huko kuna vijana, wacha waendelee. Mimi nitakuwa na Hassan Mvula. Nitajikongoja kongoja kidogo, maana sijatangaza mpira miaka 5 na ingawa wanasema ukijua baskeli umejua, lakini ngoja tusubiri mambo yatakavyokuwa Jumamosi hii, halafu tutaona kitakacho kwenda, lakini najua nikiwa tu kwenye microphone pale vitu vinashuka tu, hakuna shida.